Mambo vipi? Naamini ni mzima wa afya. Karibu kwenye exclusive interview na Saleh Ali Jembe, tupige na story kile ambacho kinaendelea kutokea kwenye soka letu ama kwenye mpira wetu. Tuko naye hapa, ataeleza anachokijua yeye kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Boss, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama, tuko wema?
Safi, uko poa?
Mungu ni mwema, tusijue kwa upande wako.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi kombe la dunia timu gani?
Mimi nilikuwa Brazil imetolewa. Imebaki sasa hivi nashabikia timu ya Afrika tu, Morocco.
Ndio mnaenda kuitoa sasa na.
Sasa nafikiri itaenda finali. Naona wana nafasi hiyo. Kwa ni mechi ngumu sana, lakini wana nafasi hiyo kwa sababu ya bahati hiyo ya utamaduni. Walikuwa wamecheza na Spain, ukiangalia kiutamaduni wa kimpira na wao wanafanana kutokana na ujirani. Portugal halikadhalika ni hivyo hivyo ujirani. Spain, watu wengi wa Morocco wamezaliwa yani France wamezaliwa Ufaransa, wanaishi Ufaransa. Kwa ni kitu ambacho kwa unaweza nikasema kutakuwa kio si kipya sana. Lakini haitakuwa mechi nyepesi kutabiri. Kawaida ya World Cup ikishabaki top 4 hakuna mechi nyepesi, kama ambavyo mechi ya finali hauwezi kujua nani bingwa. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba watatoa upinzani, lakini nilikuwa natamani kuona wanaingia finali kwa sababu kwa mtu ambaye umeutumikia mpira kwa muda mrefu, kwa maana ya mwandishi au ungekuwa vyovyote vile, ni kitu kizuri pia katika uhai wako kupata bahati ya kuiona timu ya Afrika ikicheza finali au timu ya Afrika ikiwa bingwa. Nimefurahi Mwenyezi Mungu amenipa bahati ya kuwa hai hadi timu ya Afrika ikaingia nusu finali, kwa sababu nilikuwa sijawahi kuona. Sasa nilitamani nione tena timu ya Afrika ikiingia finali na ikiwezekana kuwa bingwa.
Tukipita mitaa ya Msimbazi kuna majina ya wachezaji watatu yanasemekana kwamba tayari wameshamalizana nao, akiwemo wa kwanza Manzoki, Saido Ntibazonkiza na Duchu. Na umesikia kama sisi na unazungumzaje usajili kama Simba wakifanikiwa kuwapata hawa wachezaji watatu?
Kwanza kwa Duchu Simba walipusha muuza, kwa sababu najua Simba, Duchu ni mchezaji wa Simba kwa mimi ninavyojua. Sasa sijajua kama alikuwa ameshaachana naye, lakini najua alimtoa kwa mkopo na walikuwa na matarajio ya kumrudisha, lakini ukiniambia amerudi nitajiuliza kwa nini karudi. Kapombe bado yupo, Israel aliyoongezwa yupo na wote wanafanya vizuri. Kwa nini Duchu arudi? Mimi nilifikiri Duchu angebaki katika sehemu ambayo anapata nafasi. Ntibazonkiza tumeshawahi kujadili. Naamini ni mchezaji ambaye kwa uzoefu wake atawapa Simba msaada, lakini si wa muda mrefu sana kutokana na age yake. Kwa hiyo ukisema kwamba wanamhitaji kwa muda fulani kwenye michuano ya kimataifa pia atakuwa na msaada mkubwa, na hasa ukiichukua Simba ukiangalia jinsi inavyopwaya mbele. Kwanza wanahitaji center forward ambao tutakuja kuzungumzia swala la Manzoki, lakini wanahitaji mtu kiungo ambaye atakuwa analeta hiyo nyongeza, mfano ikiwezekana atokee kushoto au ndani, Chama arudi acheze kama namba 8. Pia inaweza kuwa ni msaada wa Simba, na hapa itategemea, ingawa utaona kama Ntibazonkiza akiingia ili kocha aweze kumpata Okra na Chama, basi atalazimika kubadilisha mfumo ili ampate na Ntibazonkiza. Kwa hiyo itakuwa ni kazi nyingine tena kwa kocha kujaribu kuangalia afanye nini ili kuwapata wote, lakini kwa msaada atawapa. Manzoki tumezungumza sana, na mimi bado naamini kama nilivyoambia mara ya mwisho, yule mdogo wake alivyoniambia kwamba kakake amemhakikishia baada ya China na kwenda Simba. Kwa hiyo kama atakwenda Simba naamini atakuwa analeta msaada, na ukiangalia hitaji namba 1 la Simba sasa hivi ni center forward. Kwa hiyo kama atakuwa anakuja kweli itakuwa ni jambo zuri. Kwa vitu vya usajili wakati mwingine unashindwa kuwa na uhakika, unaweza ukaamini hivi kesho ikatokea hivi, lakini mimi naamini kwa mazungumzo ya siku zote Simba watampata Manzoki, ingawa Manzoki hawezi akaja kwa suluhisho la kila kitu. Anaweza akaja pia naye asifanye vizuri sana. Kwa hiyo inategemea, lakini mimi naamini kwa uwezo wake na tulivyoona ana nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba inamhitaji Manzoki, na kwa hawa watu watatu uliowataja, hawa wawili mimi naamini ni muhimu kwa Simba, lakini kwa Duchu nafikiri wangemwacha aendelee kubaki kama ni Geita au wapi, aendelee kupata nafasi ya kucheza na playing time itamsaidia kwa sababu ya umri wake, kuliko akirudi tena Simba akaja kukaa benchi.
Watu wanasema Saido kusajiliwa ama Simba kumhitaji Saido ni kuishiwa kwa mawazo, kwa maana hela alikopo nayo ya bilioni 26 ilikuwa inaweza kwenda kumchukua mchezaji yoyote mwenye uwezo mkubwa na kuwafikisha mbali zaidi.
Mimi nafikiri pia hata hayo mawazo ya kuwaza bilioni 26 afu kazungumzia usajili na yenyewe ni kuishiwa pia na mawazo. Kwa sababu unazungumziaje bilioni 26 kwenye kumsajili mchezaji mmoja tu? Bilioni 26 ya Simba kwani inatumika wapi na wapi? Na hiyo bilioni 26 ya Simba kwani wanaipata kwa msimu mmoja? Ni msimu yote, unazungumzia plani ya misimu minne mitano, si ndio? Na usajili wa Simba hauwezi kusema kwa sababu anayo bilioni 26 ndio itakuwa gumzo kwenye usajili.
Badala yake wanaangalia uendeshaji, mishahara, sijui bonus na kila kitu. Lakini Ntibazonkiza kumtaka sasa hivi sio kwa sababu ya fedha. Wanaweza kaangalia advantage ya kuizoea ligi kuu Tanzania bara. Wanaweza wakaangalia kwa sababu wana uhakika wa mambo waliyoyaona, kwa maana ya kwamba Ntibazonkiza sasa hivi sio tena mgeni kwa Simba. Kama ni ile watu wa kufanya wanaotafuta scouting team ya Simba, maana yake Ntibazonkiza si mchezaji wao, ni mgumu kumjua kwa kile wanachokihitaji, na labda wanamhitaji kwa muda mfupi wakati wakiangalia msimu ujao mwingine wafanye nini. Kwa hiyo mimi nafikiri inaweza ikawa ni chaguo sahihi kwa Simba, lakini kama nilivyosema, kwa muda mfupi, sio muda mrefu sana.
FA ya mwaka huu watu wengi wamechoka hoi, watu wanafungwa 9 8 8 zimefuatana sana. Nini ambacho umekiona kwenye FA hii ambayo imekuwa na magoli mengi kuliko FA zote zilizowahi kupita?
Nafikiri katika mechi tatu Simba, Yanga na Azam wamefunga mabao kama 26 hivi au 27 kama sijakosea. Mimi nilichokiona ni kwamba kuna upande mmoja wa mwili wa soka la Tanzania unakuwa kwa haraka na kuna upande mwingine haujakuwa kwa haraka. Leo mfano asubuhi nitolea bouncer ambaye anajaza kifua lakini miguuni hafanyi mazoezi ya miguu. Kwa hiyo ana miguu myembamba alafu kujuu ametuna. Tufanye labda ana miguu kama ya kwako Ali alafu umbo kama la kwangu mimi. Ana bouncer yeye afanye mazoezi haya balance hayo mazoezi. Umeshaelewa? Sasa anatakiwa mazoezi afanye yote ili mwili uweze kubalance. Maana yake nini? Kwanza hauwezi kuepuka kupanga timu ndogo na kubwa, itatokea tu kwenye hiyo draw kadhalika, kwa sababu ndio utaratibu ulivyo. Lakini bado tunakuja ni kwamba inaonekana mpira unakuwa sana haraka, ligi kuu inakuwa very strong, si ndio? Lakini hizi ligi za huku chini hazijawa strong namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana utakutana timu ya first league inacheza na timu ya ligi kuu, ndio kufungwa 8 ngapi ni rahisi. Lakini tunakubali kwamba Simba na Yanga, Azam na timu za ligi kuu kiwango kinakuwa kutokana na ushindani uliopo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu hapa, baada ya kulalamika kama tunavyolalamika kuhusiana na ratiba kwamba timu hizi waangalie namna kuzipanga hizi timu, si wataangalia wafanye nini. Kwa hiyo nilitaka raundi ya kwanza kama yeye acheze Simba na Yanga, alafu raundi hiyo inakuja Simba na aje akutane labda huyo Yanga amevuka au Simba amevuka, aje akutane na Nshike Nshike FC. Au wewe ulitaka Malimao wacheze finali. Kwa nini unataka kuwabeba hivyo? Kwa hiyo Malimao na ndugu zao wale wengine wajiandae, wajipange, wajiweke katika ile hali nzuri, wajue siku moja sio kwamba wanacheza first league au ligi zao za kule, wajue kuna siku watakuja kukutana na timu ambazo zinacheza kwenye ligi kuu na kiwango chake ni kikubwa sana. Kwa hiyo wao wanajipanga, wao wajiandae vizuri. Watakuja kufungwa, lakini inapendeza wakifungwa 2-3, 2-1, 3-2, inatengeneza ladha ya mpira na ladha ya mashindano yenyewe. Lakini FA kwa sababu iko kwenye hatua ya awali, unaweza ukaona hivi hawa waliotoka na walioingia sasa hivi, mimi naamini kabisa utaanza kuona rhythm inabadilika taratibu. Mabao ya kufungwa yatapungua, ushindi utaanza kuwa mgumu na kadhalika. Wakati fulani Green Warriors so waliwafunga Simba kwenye hatua za mwanzo mwanzo na watu wakafurahi, wakasema ilikuwa ni surprise. Safari imekosekana surprise, watu wote wamelalamika. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala kujirekebisha na kupandisha kiwango kwa timu ambazo ziko kiwango cha madaraja ya chini ili kuhakikisha zinafanya michuano ya FA inakuwa na ushindani.
Clement Mzize amefunga goli 4 katika